Usipofanya maombi, mambo haya hutokea kwenye maisha yako. Kwa siku ya leo tutakwenda kuangalia mambo ambayo hutokea kwenye maisha yako usipokuwa mtu wa kufanya maombi. Tunajua maombi ni mawasiliano kati ya Mungu na mwanadamu, lakini pia kupitia maombi kuna nguvu ya kimungu ambayo huwafunika watu ambao wanafanya maombi. Kwa leo nimekuandalia somo hili, usipokuwa unafanya maombi au usipofanya maombi, mambo haya hutokea kwenye maisha yako. Kabla hatujaendelea na somo letu hili la leo, nisiwe mchoyo wa fadhili, napenda kuwashukuru watu wote mlio subscribe. Hakika nyinyi ni watu wa thamani sana kwetu. Lakini pia kama wewe ndo mara yako ya kwanza na bado hauja subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote wenye akili na wanaopenda kujifunza tayari wamesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Ili nawe uwe miongoni mwa watu wenye akili na wanaopenda kujifunza, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kupata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma kila siku. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Fuatilia mwanzo mpaka mwisho wa somo hili. Kuna mambo mengi ya kujifunza, lakini pia kuna mambo mengi ambayo yatakuvusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Fuatilia mwanzo mpaka mwisho wa video hii, utanishukuru. Kwa siku ya leo tutakwenda kuangalia usipofanya maombi, mambo haya hutokea kwenye maisha yako. Ukisoma kitabu cha Mathayo 26 na mstari 41, kitabu cha Mathayo 26 na mstari 41 imeandikwa, kesheni msije mkaingia majaribuni, roho iradhi lakini mwili ni dhaifu. Neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Mathayo 26 na mstari 41, kesheni msije mkaingia majaribuni, roho iradhi lakini mwili ni dhaifu. Nataka nikwambie kuna nguvu kubwa sana katika kufanya maombi. Usipokuwa mtu wa kufanya maombi, kuna mambo ambayo hutokea kwenye ulimwengu wa kiroho. Kama tunavyojua, maombi siku zote huwa yanaleta ulinzi kwenye maisha ya mtu anayefanya maombi. Na pia kupitia maombi Mungu anaweza akakujulisha vitu ambavyo vinakuja, lakini pia kupitia maombi kuna baadhi ya vitu vibaya ambavyo unaweza ukavizuia kwa sababu ya kufanya maombi. Sasa siku ya leo tutakwenda kuangalia usipofanya maombi mambo haya hutokea. Jambo la kwanza, usipofanya maombi utashindwa kuyakabili matatizo. Siku zote mtu anayefanya maombi huwa anapokea nguvu ya kuyakabili matatizo. Kuna uwezo wa kimungu ambao mtu anayefanya maombi huwa anapokea, na baada ya kupokea anakuwa na uwezo wa kuyakabili matatizo. Sasa usipokuwa mtu wa kufanya maombi, ukawa ni mtu ambaye hupati muda wa kufanya maombi, nataka nikwambie utakosa nguvu ya kukabili matatizo. Jambo ambalo shetani huwa analifanya kwa watu ni kuwafanya watu wao wakose muda wa kufanya maombi. Nataka nikwambie, unapokosa muda wa kufanya maombi, unatakiwa utambue kuwa upo kwenye eneo la hatari sana, na shetani anakuandalia jambo baya ili liweze kukupata. Asilimia kubwa ya watu wamejikuta wakiwa wako busy sana na shughuli, wamejikuta wakiwa wako busy sana, na inapofika muda wa kusali wanajikuta wamechoka, hivyo wanashindwa kusali, wanajikuta wanalala. Nataka nikwambie kuna madhara makubwa sana ya kutokufanya maombi. Usipofanya maombi utashindwa kuyakabili matatizo, bali matatizo yatakuandama. Yamkini ni katika kazi, kwa sababu umekosa muda wa kutenga wewe na Mungu, basi hata kazini utashangaa kuna matatizo yanakukabili, na yale matatizo unashindwa namna ya kuyamudu. Kwa hiyo kuna madhara makubwa sana ya kutokufanya maombi. Usipofanya maombi utakosa nguvu ya kuyakabili matatizo. Siku zote mtu ambaye huwa anafanya maombi huwa anapokea nguvu katika ulimwengu wa kiroho, ambazo nguvu hizo zinaweza zikamsaidia kukabili matatizo yote ambayo yanatokea mbele yake. Kwa hiyo hata wewe unapokosa muda wa kufanya maombi, basi utakosa kabisa nguvu ya kuyakabili matatizo. Lakini jambo lingine, usipoomba mashetani huwa yanapata nguvu ya kukuzuia. Siku zote unapokuwa mtu ambaye haufanyi maombi, siku zote unatakiwa utambue ya kuwa shetani atapata nguvu ya kukuzuia. Tunajua mtu ambaye huwa anafanya maombi huwa anapokea nguvu za Roho Mtakatifu, na anapopokea nguvu za Roho Mtakatifu, shetani huwa anamwogopa mtu huyo na kumkimbia. Kama wewe sio mtu wa kufanya maombi, basi kitendo hicho kitawafanya mashetani wapate nguvu ya kukuzuia. Ukitaka kupenya kwenye jambo lolote hautaweza, kwa sababu unakuwa hauna nguvu. Kwa hiyo maombi siku zote huwa yanampa mtu Nguvu ya kuweza kupita sehemu ambako watu wengine wasingeweza kupita. Lakini pia maombi huwa yanampa mtu nguvu ya kuweza kuyashinda mashetani. Na unapokuwa mtu wa kutokufanya maombi, jambo hili huwa linawafanya mashetani katika ulimwengu wa kiroho yapate nguvu ya kukuzuia. Kwa hiyo jambo la msingi ambalo unatakiwa kulifanya, hakikisha unapata muda wa kufanya maombi ili mashetani yasiwe na nguvu dhidi yako. Siku zote mapepo, majini na mashetani huwa yana nguvu kwa watu ambao hawafanyi maombi. Ndio maana watu wengine wanaweza kalala usiku wakajikuta wananyongwa, na watu wengine kwa sababu ya kutokufanya maombi wanajikuta usiku wanafanyishwa kazi za kichawi. Kwa hiyo jambo hili ambalo unatakiwa ulifanye au unatakiwa ulitambue ya kuwa usipokuwa unafanya maombi, basi jambo hilo litawafanya mashetani wawe na nguvu. Mashetani hayana nguvu kwa watu ambao wanapata muda wa kuomba, kwa sababu siku zote maombi ni kinga kwa mtu yoyote. Ukiwa mtu wa kufanya maombi kwenye shughuli yoyote, ukawa na mtu wa kumtanguliza Mungu, jambo hilo litakufanya uwe na nguvu kabisa. Kwa hiyo usipokuwa mtu wa kufanya maombi, basi jambo hili litafanya shetani awe na nguvu dhidi yako. Nini ambacho tunajifunza? Lakini pia jambo ambalo unatakiwa ulifahamu, ukiwa una raha au hauna raha, ukiwa kwenye nyakati ngumu au nzuri, usiache kuomba. Siku zote ukiwa kwenye raha au magumu, au ukiwa kwenye wakati wowote, hautakiwi kabisa kuacha kuomba, kwa sababu maombi ni wajibu na sio machaguo. Hili ni jambo ambalo unatakiwa kulifahamu. Maombi siku zote ni wajibu wako na wala sio machaguo. Tunajua kwenye maombi huwa kuna nguvu kubwa sana. Kwa hiyo unachotakiwa kukifahamu, ukiwa kwenye shida, ukiwa kwenye raha, ukiwa kwenye nyakati ngumu au nyakati nzuri, ukiwa kwenye nyakati za huzuni au nyakati za furaha, hautakiwi kabisa kuacha kuomba. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Isaya 59 na mstari wa kwanza hadi wa pili, imeandikwa, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone, hata hataki kusikia. Kwa hiyo jambo la msingi ambalo unatakiwa ulifahamu, hata ukiwa kwenye nyakati ngumu, usiache kuomba kabisa. Siku zote usipokuwa mtu wa kufanya maombi, jambo hili litakufanya kupoteza mamlaka yako. Usipokuwa mtu wa kufanya maombi, jambo hili litakufanya upoteze mamlaka yako. Nataka utambue ya kuwa kila mmoja unayemwona huwa kuna mamlaka ya kimungu kwenye maisha yake. Sasa unapokuwa mtu ambaye si wa kufanya maombi, jambo hili litakufanya upoteze kabisa mamlaka yako. Kwa hiyo ili usiweze kupoteza mamlaka yako, unatakiwa uwe mtu wa kufanya maombi, kwa sababu usipofanya maombi unapoteza mamlaka yako. Unatakiwa utambue kila binadamu au kila mtu anayefanya maombi siku zote huwa ana mamlaka ya kimungu, na mamlaka hiyo shetani huwa anaiogopa kabisa. Kwa hiyo kama hufanyi maombi, shetani anaweza kuletea ile hali ya kutokufanya maombi, kwa sababu anajua usipofanya maombi itakuwa ni rahisi kukushambulia wewe. Lakini pia usipokuwa mtu wa kufanya maombi, utatawaliwa na nguvu za giza. Jambo hili ni jambo ambalo usipokuwa unafanya maombi litakupata, utatawaliwa na nguvu za giza, na jambo hili litafanya shetani apande mapando kwenye maisha yako. Kwa hiyo usipokuwa mtu wa kufanya maombi, utatawaliwa na nguvu za giza. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza kupitia video hii. Lakini pia kama unawapenda watu wengine na kama unaamini ya kuwa Mungu ni wa kwanza, basi hakikisha una share video hii kwa watu wote wapendao, na Mungu akubariki wewe utakayeshare video hii kwa watu wote wapendao, na akajibu maombi yako yote. Amen.